Wanakwambia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Lakini sasa leo tunaona kabisa Konde Boy ambaye alikuwa ndo mmiliki wa Konde Gang ambao unazungumzia Harmonize, basi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Basi sasa leo tunarudi kwa Kajala kwamba mimba iliyoshikwa kwa Kajala ya Harmonize imekuwa gumzo na maajabu, kwamba kiumbe mpaka ambacho sasa amekizaa Kajala, yani kwamba kiumbe kinachoonekana kwamba Kajala amebeba ujauzito, lakini vipimo vikionyesha kwamba kiumbe kilichoko ndani sio binadamu wa kawaida. Ikumbuke kwamba imewekwa sheria kabisa na wanasayansi wanasema kwamba kuna umri wa kuzaa na kuna umri sio wa kuzaa. Inakumbukwa kwamba ukimzungumzia Kajala takriban kashafikisha miaka zaidi ya 45 mpaka sasa, ambapo ukiangalia mtoto wa Kajala ana miaka 25 na Kajala ambaye mtoto wake anaitwa Paula alimzaa akiwa na miaka 20. Ina maana mpaka sasa ana miaka 45. Je, sasa uwezekano wa kushika mimba ukoje? Kwamba madaktari na wanasayansi walisema kwamba mimba haishikwi mtu akizidi miaka above 45 years. Kwa hiyo sasa miaka 45 ya Kajala ilikuwa ni vigumu, lakini walijifanya kwenda kwa madaktari mpingwa na kufanya ibebe mimba. Lakini sasa yanayotokea kwamba ni kilio tishio, ambapo wengi hawaamini nini kinaenda kutokea kwa Kajala. Mpaka sasa Kajala ukimwangalia sehemu nyingi akitembea amevaa vazi kama magauni. Tulikuwa tumemzoea Kajala ni wa kuvaa vitop, kitovu kikionekana kidogo, mara gym, lakini ili kwenda gym saizi imepungua. Tunaona anavaa mavazi ya kustiri, kwamba inasemekana kwamba Kajala, kitu usichokuwa unakijua kwamba Kajala kabeba mimba na hiyo mimba ni Harmonize, lakini mimba kiumbe alichobeba ndani, dalili zimeanza kuonesha kwamba sio mtoto wa kawaida, kwamba aidha kinaweza ikawa ni kiumbe cha ajabu, kwa sababu Kajala yupo, yani miaka yake imezidi, kwamba ana miaka 45 ambapo hana uwezo wa kubeba mimba, lakini sasa kwenda kufosi issue imesababisha ye Kajala kuonekana mimba aliyoibeba sio mimba tena, bali ni tatizo kubwa ambalo dunia nzima inaenda kushangazwa. Hivi ndivyo mambo yanavyoendelea. Basi wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Je, maswali yanayobaki kujiulizwa kwa wengi, je, nini kitamkuta Kajala? Nini ambacho Kajala kinaenda kutokea kwake? Kwamba tutegemee mazito kupitia kwa Kajala, kwa sababu swala la kushika mimba halikatazwi, lakini swala la kushika mimba ukiwa above the age, miaka ambayo imewekwa limitation kwa uwezo wa Mungu, basi jua kabisa kwamba wewe uko kinyume na Mungu na matakwa ya Mungu. Sasa haya ndiyo yaliyotokea kwa Kajala, kwamba ana miaka zaidi ya 45 lakini anataka kazae mtoto na Harmonize, kwamba aende kuishangaza dunia, lakini sasa dunia kweli imeamua kupinduka na inaenda kumshangaza yeye kwamba kiumbe alichobeba ndani ni kama kinafanana mithili ya kenge, sio kenge, viumbe tunaweza tukasema wale dinozo mfano huo. Lakini madaktari wamezidi kupigania ili swala hili lidhibitiwe, lakini Harmonize kasema lazima mke wake azae, na Kajala yupo tayari kuzaa kwa sababu limitation walizopewa nazo mpaka sasa na wenyewe kwamba ni lazima wafikishwe na Freemason, kwamba ukiangalia Harmonize ana chata ya Kajala na Kajala ndiye aliyemuunga Harmonize Freemason, na akiwa ametokea WCB Harmonize alikuwa kitengo kikubwa pale Freemason, lakini sasa ndipo alipoungana na Kajala alienda kuungwa rasmi na Freemason na kupewa bango kubwa lile unaloliona akivaa shingoni. Ile ni nembo na siri kubwa za Freemason. Ndio maana neno Konde Gang ukiliangalia ndani yake lina alama kama ya tembo, alafu kuna issue ya dunia kwamba pale unavyozungumzia worldwide kwamba dunia nzima inatambua kwamba Harmonize ni Freemason. Je, sasa nini kinaenda kufuata? Kwamba kiumbe kilichokuwa kipo tumboni mwa Kajala ni shetani, shetani wa kutisha. Tunapozungumzia shetani wa kutisha tunamaanisha shetani ambaye ametukuka, ambapo masuala hayo yamekuwa gumzo mpaka saizi mtandaoni kwamba mimba tumeona Kajala karibuni akionyesha kitovu kipo nje, akigusa tumbo lake, kwa Harmonize akimpa maneno matamu sweet heart, lakini maneno yale yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba Kajala kabeba mimba. Lakini je, hiyo mimba ni mimba kweli? Je, hiyo mimba ni kiumbe cha kawaida? Kwamba kiumbe alichobeba si kiumbe cha kawaida, kwa sababu Dalili zote zinaonyesha kiumbe alichokibeba Kajala ni kiumbe si Mungu, si kiumbe cha binadamu, bali ni kiumbe kinachotisha na tishio la dunia. Je, nini kitafata sasa? Je, Harmonize atatolewa Freemason? Je, au ndo vitaongezeka vyeo? Ndio maana mpaka sasa umeona Harmonize kuna ugomvi unazidi kutokea katika lebo yake, mpaka saizi kabakiza msanii mmoja ambaye ni Ibra. Kwamba Ibra ndo msanii aliyebaki. Tumeona juzi kati kamfukuza Angela, kwamba Angela kufukuzwa tayari, kwamba ule uwezo wa Konde Boy umeanza kupungua. Umeanza kupungua kivipi? Kwamba baada tu ya Kajala kushika mimba, swala zito ambalo limepelekea yeye kuwa Freemason, kupelekea sasa kwamba anatakiwa afukuzwe wale watu ili siri zisije zikasambaa. Na sasa basi Mungu alivyo wa maajabu ameanza kusambaza habari hizo za Harmonize na Kajala, ambapo Kajala mimba aliyoshika si mimba tena. Je, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani kama hivi. Basi tunaendelea na kisa chetu. Je, Kajala ataenda kumzaa mtoto halisi? Je, Kajala ataenda kuzaa kiumbe ambacho si halisia? Mimi na wewe hatujui, lakini tusubiri. Wanasema za mwezi 40, basi siku 90 zikifika, siku 9 zikishafika, leo ndo ipo ya 39, tutaenda kujua swala zima linalompelekea Kajala mpaka sasa anateseka pale Konde Boy. Lakini pia tunaachana hivyo Angela, kwamba ishu kubwa iliyopelekea mpaka Angela kufukuzwa Konde Boy ni kwamba ishu zito ilikuwa ni kujua siri ambayo mimba aliyoibeba Kajala haikutakiwa ijulikane na watu wengi, lakini baada ya Angela kuanza kutoa hizo siri ndio swala kubwa lililopelekea mpaka sasa Angela kufukuzwa WCB. Mimba ya Kajala imekuwa gumzo na kusababisha wasanii mbalimbali kufukuzwa. Tunaanza kina Chidi walifukuzwa pale Konde Boy kwa sababu ya kuzianza tu kuziona dalili za mimba na kuanza kumsifia, bro, naona umempa shemeji yetu mimba. Swala hilo lilipelekea mpaka sasa Harmonize kuamua kufukuza Chidi. Lakini sasa baada ya Angela kuonekana naye pia ana ujauzito wa Harmonize, swala kubwa lililopelekea mpaka sasa inatakiwa Angela afukuzwe ili aendelee kubaki pale mama ambaye ni Kajala. Bwana, je, unataka mastori ya town? Je, unataka uendelee kusubscribe? Unataka uangalie channel hii? Unataka upate mainfo ya kijanja? Kwa nini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe na kudondoshia mainfo kama haya siku zote. Na mimi sitochoka kukuletea udaku na maumbea na makaza kaza ambayo yako mtaani. Bwana, haya ni maudaku tu ya leo, ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Bwana, mimi nakuacha hivyo, nakuacha ukiniita mjanja spingi. Anakuambia zungumza na watu kwamba kwa jirani, zungumza na jirani, hakuna baridi. Zungumza na jirani, maji ya moto yanapelekwa bafuni. Zungumza na jirani upate nini cha kutambua. Zungumza na jirani, shemeji apigwi. Zungumza na jirani, shemeji analika, ila tatizo lako wengi tu. Bwana, hayo ndio masuala ambayo yamemkuta Harmonize.